Huyu mama anavyotembea utasema Jackie Chan. Miguu yake namna ilivyokaa utasema yani ni miwa imechomekwa kwenye viatu. Lakini haka kababa nako jamani ni kauni. Kameweza kumleta huyu mama, yani huyu mama namna ambavyo alivyo. Rebeka nitajionea mengi. Kababa kana nywele utasema uwaraza wa kuendea chooni. Lakini ni kahuni. Ukakaona kanapita hapa na masuti yake. Lakini ndo ambacho kamenipa kazi. Rebeka, funga mdomo, fanya kazi. Kazi iliyokuleta hapa. Changamka Rebeka. Wewe mwenye kichwa kikubwa, unachoshangaa ni kitu gani? Mashavu yamekuteremka utasema puto ambalo linakaribia kuisha upepo. Unachojuaga ni kula tu, badala ya kukaa na kufanya kazi. Unamwangalia yule mwanamke unamjua? Kazi yako iliyowekwa hapa reception ni kupokea na kuwakarimu wageni, sio kushangaa watu wanaopita. Wewe unamjua yule? Ama kwa uzuri gani ambao aliokuwa nao mpaka uanze kumwangalia kwa kiasi kwamba hata mtu mwingine anaingia hapa huwezi kuona? Kazi yako unaitaka? Hapana bosi, mimi nilikuwa tu unajua nimeishia katika dimbwi la mawazo. Rebeka, nilikuwa nimekaa hapa nikawa naangalia namna huyu mama anavyokanyaga. Sijui yani anakanyaga na miguu yake imekaa kama mbolimbocho. Hiyo miguu yani akitembea. Nisamee bosi, namsema mteja lakini sielewi. Unajua we ni mrembo, mzuri, unavutia. Yaani unatuvutia kabisa hapa ofisini watu wote. Tukikuangalia tunasema labda ulishushwa. Udongo wako ulikauka vizuri mpaka ukaja huku duniani. Kama umeliona hilo kwamba mimi ni mrembo kuliko mtu yoyote hapo ofisini, ni jambo jema. Ni kweli mimi ni mrembo na ninajua sia mimi ni mrembo. Hakuna mtu yoyote hapo ofisini ambaye anaweza kunifikia. Ndiyo maana Luigi alinichagua mimi. Nadhani ofisi yote hii mnajua kwamba mimi ni mke mtarajiwa wa Luigi. Nitaolewa na Luigi. Na najua kuna watu ambao hawapendi. Lakini kama wewe ni mmoja wa watu ambao wako nyuma yangu, basi nafurahi. Yaani bosi, wewe ni mzuri, ni mzuri. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kukufikia hapa ofisini. Kila mtu akikuangalia hivi anasema, he, Madam Sia jamani ameumbika. Yaani amepewa umbo la kiuzungu. Amepewa umbo la kizungu, umbo zuri. Unavutia. Yaani bosi Luigi alijua kuchagua. Na sisi tunampongeza kwa sababu wewe ni mrembo, yaani unavutia. Macho yako ya gololi yanaweza kumuita mtu hata kama yuko upande wa pili wa barabara. Ah, salale. Basi nimefurahi. Endelea na kazi. Unafanya kazi yako vizuri na ninafurahishwa sana. Asante bosi, kazi njema. Mzuri wa wapi? Danganya toto langu, toto langu ni jinga. Nywele zenyewe zimeanzia huko kisogoni. Zinataka kukaribia kufika huko kisogoni. Hiyo kichwa ina uwarasa mrefu. Alafu nataka kujidai hapa ati ni mzuri. Mimi Rebeka ni mrembo. Ni kichwa kubwa, nina mashavu makubwa, lakini ni mrembo. Halafu vitako vyenyewe vimekaa kama korosho ya kiangazi, alafu anataka kuja kujidai hapa ni mzuri. Nenda huko, nimekusifia uongo.
Unaweza kunyamaza ama tukupige makofi mawili matatu ili uweze kuchangamsha ubongo.
Baba, yaani baba tena umekuja mikono mitupu. Ah, nikajua baba unaniletea mabiskuti, unaniletea mapipi, unaniletea yani mavitu yote ya kula baba yangu.
Hivi naongea na nani hapa? Baba, kichwa chako ni kizuri. Nani baba yangu hapa? Mimi naweza kuwa baba wa mwarifu. Unataka kujichanganya hapa? Hao wameleta mtu ambaye kichwa chake sio kizima. Huo ubongo wako unafanya kazi vizuri. Heti wewe unaniita mimi baba, nimekaa kama baba yako. Nimekaa kama wewe. Sije ukaniletea ujinga hapa. Tena unatakiwa ukae huko unyamaze kimya. Na sitaki kusikia kabisa hata kelele yako hapa, unasumbua watu.
Ah, jamani baba yangu hajakwambia tena baba yangu. Yaani nikwambia tena baba yangu, nikwambie nini jamani? Mimi nilikuwa nimekukumbuka baba yangu. Yaani wewe ukiongea hivyo, yaani mimi nafurahi baba yangu. Unajua baba yangu yuko hai, angalau hata mdomo unaweza kucheza. Hivi unajua, ngoja nikwambie. Nimekuja kucheza kibaba baba na kimama mama. Yaani huku michezo nakwambia tena inavutia. Nakwambia tena, njoo ingia humu ndani, nakwambia tucheze kibaba baba na kimama mama. Wewe si ndo baba yangu mwenyewe. Utakamata usukani, tutaendesha magari, tutaendesha maringi. Baba, kwani unasubiri nini usiingie huko ndani? Mbona kama unaogopa?
Yule mwanamke ameniletea mtu ambaye nati zimekatika. Nati zinaonekana kabisa zimekatika huko kichwani. Hakuna kitu chochote ambacho kinakamatika hapa. Sasa aliwezaje kunikamatia huyu mtu? Singeweza hata kumwangalia mwenyewe akajua kabisa huyu kichwa chake sio kizuri. Mwingine anaweza kawa amevaa mavazi mazuri ya kupendeza lakini huko kichwa sio kizuri. Afande sasa nimekuja kujiingiza kwenye matatizo na huyu msichana ambaye kichwa chake sio vizuri. Inabidi nimpigie simu yule mama. Acha achukue uchafu wake. Si akatuwekea hapa gerezani watu ambao wamechanganyikiwa na maisha.
Kwa hiyo babangu umesema kwamba utaniletea mavitu yote ninayoyataka, mabigiji. Ay baba, unatafuna vizuri bigiji hiyo. Bigiji kisha utamu baba nigaie. Mimi nina kazi nazo napuliza kama pulizo. Hebu niambie we mtoto, umefikia wapi? Kwa sababu sitaki tena kupoteza muda. Inaonekana kabisa hawa watoto watakuja kutupanda kichwani. Nimekuachia wewe kazi ndogo sana ambayo unaweza kuifanya. Kazi ndogo sana ya kuweza kumlaghai huyu Davis aweze kuja huku chumbani kwako na tuweze kumpatia kesi ya ubakaji. Hicho ndo kitu kitakachoweza kumweka mbali na hii familia kwa muda mrefu. Na huyu mmoja anaweza kushindana naye, nikapigana naye na nikachukua kila kitu bila kunisumbua.
Mama, nilichelewa kuamka. Davis alifika nasikia na akatoka. Sijui alikoelekea ni wapi mama. Kwa hiyo bado sijafanya kitu chochote. Na kuahidi mama, nitafanya kama ulivyosema. Ili niweze kwenda trip ya Dubai na uweze kununulia gari mama. Mbona wao wana magari, mimi sina gari? Mama, nimechoka kutembea kwa miguu. Na yule baba hakuwahi kununulia gari mpaka mauti ulipomkuta. Mama, nipe siku moja.
Sasa nisikilize kwa makini. Utakapokamilisha hiyo kazi ambayo nimekupatia, utapata gari na pia utaenda hiyo trip ya Dubai.
Unasema kweli mama? Nakuahidi nitaifanya vizuri. Davis ni mtoto mdogo kwangu. Naweza kumlaghai na akaingia chumbani kwangu. Nitajidai kama dada bora sana kwake. Na leo nitajidai ni mnyenyekevu. Nitamuomba, nitaharibu taa, alafu nitamuomba aje aniwekee taa. Najua kabisa atakubali. Na hapo hapo mama, nitaingia naye chumbani, basi ukae karibu. Au kama kuna kamera, uweze kutegesha kamera zako. Mama, tutampata.
Kila kitu tayari kimeshakuwa sawa. Tayari kabisa. Unachotakiwa wewe ni kufanya kitu kimoja tu, hicho nilichokuambia, na kazi nyingine zote mimi nitamaliza. Kuhusiana na nani atamkamata, ni kesi gani itafunguliwa, hiyo utaniachia mimi ukishamaliza kazi yako. Huyu Davis hawezi kukaa na kutusumbua. Kwanza nyumbani harudi, sijui ana mipango gani katika kichwa chake. Bora hata huyu ndugu yake Zezeta namuona hapa na najua siku za karibuni tu ataondoka katika macho yangu.
Halo, unapiga simu Luigi Enterprise, unaongea na Kashata, tafadhali naomba nikuhudumie.
Majambazi wakubwa nyinyi. Yaani tokea nimelipia huo mzigo na bado sijaupata. Mnataka mniletee huo mzigo wangu mpaka saa ngapi? Eh? Unanipiga simu, unapiga simu. Napiga simu nafikiri natumia maji hapa. Sinatumia pesa yangu. Natumia pesa yangu, wezi wakubwa nyie.
Pole sana kwa hilo mteja wetu. Tafadhali naomba uniambie mzigo wako ulinunua lini na je ulitakiwa upate lini na ni siku ngapi ambazo zimechelewa ili niweze kufuatilia niweze kukupatia majibu.
Hivi wewe unatumia kichwa ama jagi la maji? Unatumia kichwa wewe? Yaani hata ujui mzigo wangu ulitakiwa utoke lini. Wewe uko hapo kwa sababu gani? Huyo bosi wako amekuweka hapo kwa sababu gani? Umekaa kama kitumbua kilichochacha. Na macho umetumbua kabisa, utakuta umetumbua na hujui hata taarifa za mzigo wa mteja. Mimi ninavyoongea, kwani unisikii? Unaweza ukapata majina yangu huko, na ninasema hivi mpaka saa 6 mchana nisipopata mzigo wangu utanitambua.
Pole sana mpendwa mteja. Tafadhali mpendwa mteja, ninakuomba uwe mtulivu ili tuweze kuelewana. Unipatie majina yako na mzigo uliochukua ili niweze kufuatilia basi. Kababa kamekata simu, kalikuwa kana hasira, kangeweza hata kunimeza. Hii kazi sasa.
Brian, sikujua kama unakuja.
Umekuja kufanya nini ofisini kwangu bila taarifa? Na ulikuwa unachukua karatasi gani? Kwa sababu nimekuona na usije ukathubutu kuniongopea. Jasmine, nitakufanyia kitu ambacho wazazi wako wenyewe watashangaa ni kitu gani ambacho nimekifanya katika maisha yako.
Yule mama yako wa kambo atakuja kuokota mzoga. Sasa niambie, ofisini kwangu umefuata nini? Eh? Manake unaonekana una wasiwasi. Baba yangu amekutuma, si ndio?
Hapana Brian, amna mtu yoyote ambaye amenituma. Kwani siwezi kuja na kufika ofisini kwako? Nilidhani kwamba sisi tumeshakuwa marafiki. Sikujua kama nilitakiwa jamani nitoe taarifa. Nisamehe sana Brian. Wakati mwingine nikiwa nakuja, nitajitahidi kuweza kutoa taarifa jamani. Nimekuwa mjinga, tena mjinga kupita kiasi. Nimewezaje kuingia hapa, yaani bila kutoa taarifa?
Bado unaendelea kunidanganya? Unaniona kama mjinga kwako? Jasmine, nimekupa last chance. Niambie, ni nini ambacho ulikuwa unakitoa hapa ofisini kwangu? Kwa sababu hakuna mtu ambaye anakuja katika hii ofisi bila taarifa. Mimi na wewe, urafiki wetu haukuwa hata siku moja wa kuja ofisini kwangu. Na nani amekuonyesha ofisini kwangu? Maana yake kuna mchoro ambao mnauchora ambao sio sahihi. Sasa nimekupa masaa mawili tu unieleze nini kilichokuleta katika hii ofisi.
Yaani kuna kamteja kalikuwa kananisumbua. He, hako kamteja kamepiga simu kana nguruma na kunguruma, kananigombeza. Sema tu ashukuru Mungu ni kamteja. Angekuwa ni mtu mwingine nakwambia, yani ningemtolea maneno ambayo angepauka. Hii kazi inakuwa ngumu. Yaani unagombezwa kama mtoto mdogo wakati hata makosa siyo ya kwako. Kazi ya huduma kwa wateja, yaani tumesimama hapa kama visanamu viwili. Alafu wateja wanatugombeza. Huku ofisini tugombezwe, wateja watugombeze, kila mtu atugombeze. Tunaonekana kama ni watu ambao hatuna akili timamu. Mimi Kashata nishachoka. Sasa rafiki yangu, hao wateja si ndivyo walivyo. Wewe Kashata, unasema eti umeshachoka. Hapa hakuna kuchoka. Utachoka ukiwa umepata kazi sehemu nyingine, ama utachoka ukiwa tajiri. Sasa tuachane na mambo ya kazi. Hivi unamjua yule madam mwenye miguu kama banio la ugali? Madam Sia. Mkewe wa Luigi. Mkewe bandia. Kwa sababu huyo Luigi anavyobadilisha wanawake. Rebeka, mimi mwenyewe yani nimetoka na mshangao. Kale ka baba. Yani sio ka mchezo mchezo. Nakwambia tena wakati nimefika, hako ka Luigi kenyewe kalinitaka. Kalinitaka Kashata, kakaniambia Kashata njoo hapa. Unaonekana wewe ni msichana mrembo. Tena wewe una weusi wa kuteleza. Kashata na wewe unajua kunipiga kamba. Ka Luigi kakakutaka. Wewe unajua Luigi hawezi kutaka watu kama wewe. Yaani na huo weusi wako umepata weusi una mapunye punye. Ndo kale ka Luigi kakakutaka. Yey. Hata kama Luigi anachukua kila kitu, lakini hawezi kukuchukua wewe. Tuachane na hayo. Eti kale ka mama kale ka Asia kenyewe sikanasema eti hey, Luigi atanioa, mimi ni mke mtarajiwa wa Luigi. Kale ka mama kataolewa wakati Luigi leo ametoka kutoma sana toma sana na kabibi kamoja. Ako kabibi ungekaona. Kabibi kamekata ringi. Ila wewe Rebeka, yani Rebeka una wivu. Una wivu. Hey. Yani ni kwa sababu tu tunafanya kazi pamoja. Lakini una wivu. Sasa maapunye yako wapi? Maapunye si ameshaishia. Mimi ni mrembo. Ni weusi. Weusi haununuliwi dukani na tamba. Wewe mtu akitaka kuwa kama wewe, hey, si anajipaka mamkorogo. Unajikorogoa, unajikoromboa. Yaani unajikoromboa unakuwa yani kama hata gazeti. Ni kutaka tu. Huyu ni mwanaume kweli ambaye atanioa? Mwanaume anashindwa hata ku keep promise. Aliniambia anakuja, yuko wapi mpaka sasa hivi? Eh? Hivi huyu Davis pesa hana, muda hawezi ku keep, hawezi hata kuja kuniona kwa wakati ambao tumepanga. Sasa ataweza kweli kunioa? Yawezekana wazazi wangu wako sahihi. Huyu sio mwanaume sahihi kwangu, kwa sababu angekuwa sahihi hana pesa, anashindwaje kunikimbilia mi mtoto wa kibopa? He? Jamani, Skola Kiboribo upo? Jamani, nimefurahi kukuona. Hey! Yaani kila nikikuona nakumbuka namna ulivyokuwa unaficha yale majibu kule shule. Umefikia wapi na ufichaji wa majibu? Mbona unaonekana kama bado huna kazi za masiku? Eh? Maisha yako, umeolewa, una watoto, una kazi? Samahani kwa kukuuliza hayo.
Lakini ni vyema nikajua kwa sababu naweza nikakusaidia. Unajua mtu akikutizama hivi umekaa kama mjinga vile, ni kama taira. Bado hujaacha tu tabia zako. Yaani una tabia za Kiswahili sijapata kuona. Huwezi kukutana na mtu ukamsalimia vizuri. Mimi naitwa Skola. Hiyo Skola kiboribo sijui umetoa wapi. Alafu sikiliza nikwambie Mansuni, sitaki mazoea na wewe. Usiniulize maswali ya upuuzi. Hayo maswali unaweza ukatumia wewe yakakusaidia. Lakini mimi ni kama hayanihusu vile. Unanisikia vizuri? Basi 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 jamani. Una makasiriko jamani. Unajua tu wenye makasiriko ni watu gani? Maisha ambayo yamewapiga. Yaani ambao maisha yamewapiga, wana hasira. Hawafurahi kumuona mtu akiwa anapendeza jamani. Kama nilivyopendeza mimi. Basi ngoja nikwambie. Naitwa Mansun. Nimetoka ofisini. Kwa bwana bado sijapata. Lakini natarajia tena mwenye pesa, anayenipenda, atakayenijali na kunihudumia pia. Na we mwenzangu, unaweza kujitambulisha tena au utatumia jina lile la shule? Halafu ulikuwa ni mchoyo. Unaficha viandazi mpaka vinataka kuoza. Si wape wenzako wale. Nimesahau ilikuwa ni habari ya chuo. Hebu we msichana utoke mbele ya macho yangu. Maisha yangu hayatakuhusu kitu chochote. Kama wewe umefanikiwa basi inatosha. Itakuwa ni furaha kwenu na ukoo wenu. Mimi sio wa kwenu wala sikuhusu. Kusoma na wewe isije ikawa tabu. Unaweza ukaenda kilaza wa darasa, nikuite hivyo. Hongera kwa kupata kazi. Kwa sababu hata huyo aliyekupatia kazi hajui ni kwa kiasi gani ulivyokuwa msumbufu. Nenda zako bwana. Sitaki kabisa mawasiliano na wewe. Tena ukinikuta wakati mwingine wala usijaribu kuniongelesha. Kilaza wa darasa amekuzidi katika maisha, amekuzidi katika mng'ao wa maisha. Haya, mimi nilikuwa nakusalimia tu. Siko siko skole.
Najua ya kwamba hili halikuhusu, lakini lazima nikupatie taarifa. Brian, ninatarajia kuoa mke mwingine. Kwa hiyo mzee wangu, hiyo habari unayonipatia natakiwa nifanye nayo nini? Natakiwa niitumie kuweza kuongeza pesa katika akaunti yangu, ama natakiwa nikaombee mkopo benki, ama natakiwa nifanye nini? Unataka kuoa au natakiwa niwe mshenga au nikakusaidie kuoa? Manake sikuelewi unaniambia kwa sababu gani? Unajua Luigi, unaweza kufanya kitu chochote unachokitaka. Mimi wala hata sijali. Hata ukiamua kuoa watu 50, hata 100,000, mimi hawanihusu. Nadhani unanielewa vizuri, Luigi. Hivi wewe kijana, unajua mimi ni baba yako? Alafu hapa ni nyumbani kwangu. Nimeamua kukushirikisha kama ni mmoja wa watu ambao wanaishi hapa nyumbani. Eh? Kesho na kesho kutwa usije ukakuta mwanamke hapa ukaanza kumwambia yale maneno yako ya upumbavu. Ujue ni mke wa babako. Unakuja kunijibu mimi kama unavyojibu watu wengine. Na pia nikwambie tu kitu kimoja. Ninajua mipango yako yote ambayo unaifanya ili kuweza kuangusha kampuni yangu. Na let me tell you one thing, hautofanikiwa katika hicho unachokifanya. Nilitangulia kuliona jua. Dad, nadhani hujajua vizuri. Huyo shetani aliyoko ndani yangu umemtengeneza wewe. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa namna ambavyo ulivyowahi kumnyanyasa mama yangu mpaka umauti ulipomkuta. Hakuna mwanamke wako atakayepata furaha huku ndani, na wewe pia hautopata furaha. Baba, nitahakikisha yale mateso uliyompatia mama yangu ndiyo mateso yatakayorejea kwako mara mbili yake. Alafu kuhusiana na swala la hiyo kampuni, we niachie mimi, tutaelewana, ni swala la muda tu. I dare you, Brian, stupid idiot. I dare you. Fanya chochote ambacho unaona ni cha upuuzi ambacho kitakosti kampuni yangu au maisha yangu. Sitofikiria mara mbili kuweza kukumaliza. Luigi, stop yelling. Unapiga kelele za nini? Zungumza kwa utaratibu, nitakuelewa. Mimi sio mtoto wako. Ulinipoteza kitambo sana. Let me tell you one thing, Dad. May the best candidate win. Have a good day, Dad.
Kaka, afadhali umekuja, nilikuwa nakutafuta kakaangu. Nina shida.
Ulikuwa unanitafuta? Kwani nilikuwa nimepotea? Namba yangu ya simu huijui? Ulikuwa na shida gani?
Kaka, taa chumbani kwangu imeungua, siwezi kuweka. Tafadhali nitakuomba uende ukaniwekee taa, nimeshanunua taa mpya.
Hebu huo unajikaza na wewe. Sio kila kitu unajilegeza legeza kama mtoto mdogo, wewe mtu mzima wewe. Aya, twende. Twende nikakuwekee, usinipotezee muda mimi.